Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali zinazojiri, iwe za kijamii, iwe za kisiasa, iwe za michezo, utamaduni kama vile sanaa na habari mbalimbali, matukio ulimwenguni kama vile michezo. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Disemba 8 mwaka huu wa 2024. Ninayewakaribisha studioni si mwingine bali ni mimi Mseke Dide, na hii ni Kuna Nini News. Nini tumekuandalia leo? Shirika la Asfuko ambalo ni la watu wanaojitolea limeweza kutoka kwenye usingizi na kuweza kuamka na kupaza sauti kuu kwa wakuu viongozi wa serikali kwenye mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Habari tulizo nazo zasema kwamba Bwana Dufina Tabu Mwene Batende huyu ameweza kutoa sauti na kuwaonya wakuu viongozi wa serikali ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambao badala ya kujitolea kwa kutumikia raia huwategemea pesa bila kujali wakahaji. Dufina Tabu Mwene Batende ametoa kauli hiyo kutokana na sherehe za kuazimisha miaka 11 tangu aweze kufariki dunia rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Kutokana na hiyo, mwananchi huyo amesema nchi hiwezi hata wakati mmoja kuendelea katika hali hii ya wakuu viongozi wa serikali kuweka pesa mbele badala ya kuipenda nchi yake.
Nchi ya Kongo ina shida, inakosa viongozi, wanalokota viongozi kulogota, na wale viongozi ni wamaskini.
Na kuomba uandamane nami tangu mwanzo hadi mwisho usikie ujumbe kali anaoutoa kiongozi huyu wa Asfuko mjini Goma kutokana na hasira alionayo kwa wakuu viongozi wa serikali mkoani Kivu ya Kaskazini. Mzee Dufina Tabu Mwene Batende, kuna ujumbe ambao umeutoa ukiwa ni ujumbe wa hasira dhidi ya wakuu viongozi wa serikali jimboni kwamba hawakuweza kuhudhuria au kuja kufungua rasmi tafrija mlizokuwa nazo za maadhimisho ya miaka 11 tangu afe dunia Nelson Mandela, rais wa zamani wa Afrika ya Kusini. Kwa nini masikitiko hayo makubwa ya kufikie wewe hadi kufika kwa hatua ya kuyaweka mitandaoni? Karibu kwa channel yako pendelevu Kuna Nini News.
Bo, ndugu mpenzi, ninapata ile maulizo yako na furaha kubwa sana. Nakwambia kama nchi ya Kongo ina shida, inakosa viongozi, wanalokota viongozi kulogota, na wale viongozi ni wamaskini. Kuwa maskini si kusema tu kosa pesa, kuwa maskini wa akili. Mtu kama uko responsable, uko autorite, unapasha kuchunguza kila kitu kwa kujua mtu mwenye kuwa na akili, mtu mwenye kutenda vitu vizuri, na mnaweza kumsaidia aendelee. Lakini mkongomani aone ile ya anaona pesa tu, ukakuwa hata kupumbafu, ukakuwa hata uko mwizi, ukampa pesa, anacheka, anafurahi. Ni shida sana. Kazi ya Asfuko inafanya ni miaka 39 na tutaeneza bientôt miaka 40 tuko tunasaidia hii nchi bila pesa yoyote. Hakuna mtu anatupatia financement, lakini tunaingiza ile esprit ya volontariat kwa mtu kuweza kufanya vitu bila kungojea malipo. Nilikamata province yote ya Nord Kivu, niliidirige pendant 3 mois. Wakati AFDL iliingia mwa hii province, ni sisi njo tulikamata releve ya yote, na niliwaonesha namna ya kudirige nchi katika upendo. Kabila zote tulikuwa tukiungana, tunafungula mabarabara Rutshuru, tunafungula mabarabara Masisi, Lubero, Walikale na hata Nyiragongo. Tuliwaonesha, lakini hakuna mtu anaweza kusema hii kikundi tuisaidie. Hakuna mkongomani anaweza kuyasema. Contrairement biko munia tu ya kuivuruga isikue. Tuko na shida sana Wakongomani, shida kubwa. Kila mtu mawazo ni pesa, pesa.
Nimeona hapa kwenye maandishi umesema kwamba wakuu viongozi wa serikali mkoani wastahili kuwa wanalazimisha waweze kupewa pesa ili waje kuhudhuria au kuongoza tafrija zozote zile. Inamaanisha nini? Kwenye tafrija au sherehe zilizoandaliwa na askofu kuu walilazimisha pesa kwa ajili ya kuja kusimamia sherehe za siku.
Kwa nini tunaweza fanya mambo makubwa sawa hii ya kuonesha Kongo upendo dunia nzima, lakini wakubwa wanakimbia, wakubwa wanaacha, hawana upendo. Ni watu wiko wa ukabila ya rangi. Nilivumbula sasa kama wiko watu wa ukabila ya rangi, na kuna kitu itaendelea katika ukabila. Nikwambie ndugu yangu, kweli tuna mali, ile mali nafaa watu wakuye na pesa, watuuzie mali na shi tupate pesa na nchi yetu iendelee. Lakini wenye wanapasha kuuza mali hatuwapendi, hatuwafungulie njia. Sasa biko oblige kupita kwa nchi jirani kwa kuingia Mkongo. Okay, sisi tulipasha kusema mkuje muingie katika porte, mlango mkubwa, mkuje muuze mali, na wakiuza mali na sisi tunafaidika na mali yetu. Lakini utaona mzungu anakuya akapiga foto banamfunga, unapiga foto mzungu akabeba kamera banamfunga, akabeba pare ya foto bana, unakutana banyanyasi nchi mzima. Inafaa tunapiganisha ile mabaya. Leo kama nchi jirani inaanza kutupita ni kwa sababu kwao wazungu wanaingia visa kidogo, lakini kwetu tuna mavizele wanasema kama visa volant ya kama ya $400. Mwenzako anatoka France anaingia Rwanda analipa $20, lakini unapenda kumlipisha $400 na maprocedure moya ya bubandi bandi bubandi bandi. Antuka hii nchi ilifulamiwaka, iko nchi hii kweli. Tunapaswa kufungula milango kwa wageni, watuletee pesa, tujishe mali. Sasa wajirani wanaanza kukula mali yetu. Watu wiko malonete, ukampatia pesa kutafutie mali, anakuiba na pesa na vitu yote. Kwa nini tuko hivi Wakongomani? Tugeuze akili yetu, tugeuze akili. Kama tuangalie mbali, mali yetu itakuliwa na bageni bapembeni, wa jirani watakula ile mali, na sisi tunabakia kuwa wamaskini, kwa sababu hatuna siasa, hatuna politike ya kuweza kukamata wageni watuletee mali. Ni shida. Mwenye kuna besoin ile mali yetu ni mzungu. Yule mzungu anakuya anamfungia njia. Nelson Mandela alicomprendre, alisema kama wazungu wanaenda hatutaweza. Leo ukafika Afrique du Sud, ba fermier ni bazungu, bale mamine ni bazungu, unakutana ekonomi ya nchi inapanda juu ya wale wazungu. Tulinyang'anya mali ya wazungu, mashamba, maizine, maentreprise, tulinyang'anya na zairianisation yote tunakula sawa kalanga. Ona vile nchi inakuwa maskini, hakuna unité ya production, hakuna hata moya. Siku huruma sana, inatupatia huruma. Ndio maana niliwaalika nikiwa niwaoneshe mfano ya Afrique du Sud na kwetu, na nilisema tena, siku wale watu weusi wa Afrique du Sud watapima fukuza wale wazungu, ile mwingine itabomoka yote, vita itabomola ile mwingine yote, kama afate akili ya Nelson Mandela. Asante ndugu mpenzi, najibu kule maulizo yako yote.
Kama wale wakubwa wakuje, hatuna nabo lazima.
Kwa mwisho, umesema kwamba wewe huwezi hata kidogo kutoa pesa kwa ajili ya kusubiria viongozi waje kushiriki au kuhudhuria au kusimamia sherehe zozote zile za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa nini kusema hayo? Kwa nini umepata hasira kiasi hicho na kuweza kuwashota vidole wakuu viongozi wa serikali?
Siwezi pana pesa kwa kualika mtu, na tutaanza masystème mpya kwetu. Tunafanya manifestation, tunatia comptoir, ule mkubwa anakuya anauza pombe, anauza Fanta, anauza chakula kama vile mabrochette, nyama, anauza na pesa yake. Haiko wakati ya kubabembeleza. Kila mtu anapenda kuwe shefu juu ya kula vitu vya bure. Hapana, tubadilike. Asante ndugu mpenzi.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hatuna cha ziada. Kile ambacho nitakuomba ni wewe ambao bado huja subscribe na ni mara yako ya kwanza kutufata, naomba usubscribe, yaani ujiabone, ulike vile, yaani kuipenda, usikose kuacha comment yako na vile vile kushare, yaani kupartage kwa wengine, ili kesho tuje kwa kishindo zaidi na usiweze kukosa habari zinazojiri. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.